Ni kufahamisha tu ya kuwa kuingia katika Uislamu hauhitaji gharama. Yaani hapo ulipo hutoambiwa toa sadaka ndio uwe Muislamu. Vile vile kuingia kwako katika Uislamu hakuna masharti ya aina yoyote kwamba ili uwe Muislamu toa. Kuingia katika Uislamu ni kutamka maneno kwa dhati, kwa moyo na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Kwa hivyo utakuwa tayari kufuatisha maneno nitakayesema, na wewe sema hivyo hivyo, itakuwa ndiyo sababu ya wewe kuwa kuingia katika Uislamu. Nafikiri uko tayari eh? Sema bismillahirrahmanirrahim. Sema ashhadu
Ashhadu
an la
an la ilaha
ilaha illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na natamka kwa ulimi
na natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, hajazaa na wala hajazaliwa
isipokuwa Mungu mmoja tu, hajazaa na wala hajazaliwa na wala hana mfano wa kitu.
na wala hana mfano wa kitu.
Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo,
na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Mtume Muhammad
natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Mtume Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
tena ni mtume wa mwisho.
tena ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu sio Mungu
ambaye ni Yesu si Mungu wala sio mwana wa Mungu,
wala sio mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
bali ni mtume wa Mungu. Takbir! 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 Hongera sana baba, nipe mkono. Wewe sasa ni Muislamu. Hongera sana. Sasa taratibu ya dini yetu, hautakiwi tena kubaki na jina lako la zamani, upate jina mpya ya Kiislamu. Unapenda jina gani uitwe?
Ningependa mngeniita Heme.
Takbir! Anapenda aitwe Himedi. Himed, si ndio? Himed ni Ahmad vile vile. Kwa hiyo ni moja katika majina ya Mtume Muhammad. Hongera kwa jina la Ahmad au Himed, ni jina zuri. Labda ulikuwa dini gani wewe?
Nilikuwa Mkristo.
Dhehebu gani?
Sijaelewa.
Dhehebu na kanisa gani na swali?
Katoliki.
Mkatoliki. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risalah wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu wa Mocímboa na Msumbiji kwa ujumla, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawma sanaishu maa hadithin min ahadithi almustafa, hadithun صرح فيه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أن ثلاثة لا يدخلون الجنة أبدا. Anwani ya khutba yetu ya leo ndani ya msikiti huu Masjidun Nur, ndani ya wilaya hii, wilaya ya Mocímboa, ndani ya nchi hii, nchi ya Msumbiji, tutaishi na hadithi ya Mtume iliyosema watu watatu hawatoingia peponi abadan. فيما رواه الإمام الطبراني في الكبير، الحديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار. Hadithi ni sahihi kabisa ndugu Muislam. Hadithi iko wazi kama uwazi wa jua unapokuwa katikati ya mchana. Ameipokea al-Imamu Tabarani katika kitabu chake kinachoitwa Al-Kabir, وصححه الألباني في صحيح الجامع برقم 6062. Ameisahihisha al-Imamu al-Albani Bukhari wa zama hizi Katika kitabu cha Sahihul Jami' kwa nambari 3062, ni maneno ya Mtume Muhammad, ni maelezo ya Mtume Muhammad, ni maelekezo ya Mtume Muhammad, ni ahadi za Mtume Muhammad. Watu watatu hawatoingia peponi kamwe, abadan. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yadkhuluna al-jannata abada. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu watatu hawatoingia peponi kamwe, abadan. Wa kwanza kabisa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-duyus, asiyekuwa na wivu, mwanaume asiyekuwa na wivu juu ya mke wake, mwanamke asiyekuwa na wivu juu ya mume wake. Wasani, ama wa pili ambaye hatoingia peponi abadan, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, warajalatu minan nisa, na wanawake wenye kupenda kujifananisha na wanaume, ujike dume. Na watatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, wa mudminul khamri, mwenye kudumisha ulevi, mnywaji wa pombe, hatoingia peponi abadan. Ni maneno ya Mtume Muhammad, mtume ambaye maneno yake hayagongi ukuta. Wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa. Mtume Muhammad anapoongea haongei kutokana na matamanio ya nafsi yake. Kila alichokisema, kila alichokiahidi, in huwa illa wahyun yuha, ni wahyi, ufunuo, habari kutoka mbinguni anafikisha kwa Waislamu. Thalathatun la yadkhuluna aljannata abada, watu watatu hawatoingia peponi abadan. Aljanna, aljanna, aljannatu, aljannatu ya muslim, peponi. Allah, wama mithla aljanna, kitu gani chenye uwezo wa kufanana na pepo katika ulimwengu huu? Aljannatu allati qala anha almustafa fi alhadithi sahihi, fi hadithin sahihin akhar, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Allah, sikiliza vizuri, zinduka ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu wa Msumbiji, tega masikio, pokea maneno ya mtume wako Muhammad. Watu watatu hawatoingia peponi abadan. Nini pepo? Limadha sumiyat aljannatu biljanna? Sumiyat aljannatu biljannati liannaha takhtafi an uyuni nnas. Pepo imeitwa kwa jina la aljanna. Kwa nini imepewa jina la aljanna? Kwa sababu haionekani na haikuonekana na watu kwa macho yao, kama ambavyo majini wanaitwa aljanna. Jim ikiwa na kisra inakuwa aljanna, inakuwa jamu ya jini, majini. Jim ikiwa ina fatha inakuwa aljanna, inakuwa maana ya pepo. Pepo imeitwa janna kwa sababu haionekani kwa macho. Majini wameitwa aljanna au aljinnu kwa sababu hawaonekani na wanadamu kwa macho. Mtume anasema ala, zindukeni, ala Amkeni, ala, acheni kulala, ala, tegeni masikio, fahamuni, jueni, kumbukeni. Ni neno la kushtua, ni neno la kukufanya ukae kiumakini zaidi. Hakika bidhaa ya Allah ni ghali mno. Kisha akaiweka wazi akasema, ala inna sil'ata Allahi aljanna, kumbukeni ya kuwa bidhaa ya Allah ndiyo pepo. Kuipata pepo ni kazi kweli kweli. Pepo ambayo Mtume ameizungumza katika hadithi nyingine, anasema inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi mri'in. Peponi, peponi jamani, kuna mambo ambayo jicho la mtu halijapata kuona, kuna vitu ambavyo sikio halijapata kusikia, kuna mambo ambayo moyo wa mtu haujawahi kuhisi. Ukijaliwa kutembea nchi mbalimbali za kizungu, za Waarabu, nchi zilizoendelea, waweza kusema kumbe pepo iko hapa hapa duniani, lakini unaambiwa banda la uwani la pepo ya Allah ikusanywe Dubai mara milioni 10 bado haiwezi kuifikia pepo ambayo Mtume anasema idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdausa al'ala, mtakapomwomba Allah pepo mombeni sana janna ya Firdaus, pepo ya Firdaus. Kwa nini? Fa innaha a'la aljinan wa hiya tahta arshi arrahman, kwa sababu ndiyo pepo ya daraja ya kwanza, ni pepo ya first class. Kisha akasema na ipo chini ya arshi ya Allah. Firdaus ni pepo ya Mtume Muhammad. Firdaus ndiyo pepo ya manabii na mitume. Nami na wewe Allah ajalie Firdaus kuwa pepo yetu. Watu watatu wameharamishiwa kuingia peponi. Tukisema tuzungumzie pepo na akhbari zake, khutba inaweza ikaishia na pepo ukakosa kuwajua hao watu watatu. Tosheka na hayo. Mtu wa kwanza, ad-duyuth, asiyekuwa na wivu. Wivu ni jambo muhimu. Wivu ikitoweka, mapenzi na mahaba imetoweka. Pahala ambapo pana wivu, elewa ya kwamba pana kheri, bado pana mapenzi, bado pana mawaddatan wa rahma. Na wivu iliyokusudiwa ni wivu ambayo haitakiwi kuvuka mipaka. Baadhi yetu sisi wanaume, Mwenyezi Mungu atuhidi na atuongoze, amin. Wivu imekithiri kiasi ambacho mtu inafikia sehemu mke wake, mama watoto wake hamuamini. Yuko safari, aweza kumpigia simu, uko wapi? Niko nyumbani. Anamwambia mbona nasikia kelele? Anamtuhumu hayupo nyumbani, mkewe yuko nje. Anamwambia gonga mlango wa chumba nisikie kama uko nyumbani. Anaposema yuko nyumbani, tosheka, agonge mlango, finya mtoto, mfinye mtoto nisikie analia, kweli uko nyumbani? Hiyo sio wivu, huo ni dhana iliyo mbaya dhidi ya mke wako. Wivu unatakiwa uwe wa wastani, usiwe wa kupindukia, italeta karaha, na isiwe yenye kukosekana kabisa, itaondoa raha. Ndio Uislamu. Na ikiwa mke wako anakuuliza uko wapi, mbona umechelewa, ukirudi amekasirika, amenuna, usipaniki, usije juu, furahi. Ni dalili ya mapenzi. Ikiwa hata kusumbua, mbona umechelewa kurudi, na wasiwasi labda umepata matatizo, Inawezekana wakati mwingine ukakerekwa na baadhi ya wivu wake, lakini ifanyie subira, hakika hiyo ni mapenzi. Ukimwona mtu, hebu pokea kile kisa cha sahaba wa Mtume Muhammad ambaye alikuwa ndani ya Shahrul Asal katika honeymoon. Alioa ndani ya mwezi mmoja. Moja ya masiku alitoka zake nje katika pirika zake. Wakati anarudi kamkuta mkewe yuko mlangoni nje, katika mlango wa nyumba yake, ameshika mlango namna hii kama nilivyoshika kizingiti au mimbari ya msikiti. Alipoingia amekasirika sana, amepatwa na wivu. Umesimama mlangoni barabarani, wapita njia wote wanakuona. Huu ndio wivu wewe mwanaume. Ama wewe ambaye mke wako anatoka ovyo ovyo, anajipamba full makeup, anavaa anavyojua yeye mwenyewe, sitara ya Kiislamu haipo. Wajue kwamba barabarani kuna mafisi watamtamani. Wewe unamwacha mke wako kutoka katika mazingira mabaya kama haya, wewe huna wivu. Mwenye wivu mke wake anamtoa akiwa amevaa jalbab. Ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Ewe Nabii Muhammad, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wengine wa Kiislamu wajisitiri kisawasawa, wavae vazi sahihi ya jalbab. Kufanya hivyo ni heshima kwao na hawatoudhiwa mabarabarani. Ukimwacha mke wako ameondoka na hapa kapaka damu, lipstick damu, wanja full wanja, ma makeup humu pote panapakwa mavitu, katoka anang'ara kama bibi harusi, na wewe unaangalia mashaallah, nina chombo imesimama kweli kweli. Jua ya kwamba wivu huna. Huyu alivyotoka lazima njiani atatamaniwa na hata kuchokozwa na hata ikiwezekana atatongozwa. Wivu wako uko wapi? Kwa nini unamwacha mke wako anatoka katika mazingira kama haya? Akina baba wangapi ambao haangalii vazi alivyovaa mke wake sawa au si sawa? Wengine wake zetu tukivaa kanzu siku nyingine Ijumaa wanatuzuia, wanasema unanitia aibu, vazi hili sija kuchagulia leo, vua na kupa kanzu nyingine. Huu ndio wivu. Wanawake wana wivu ya dhati kuliko wanaume. Ama wewe hata kumwambia siko radhi kuvaa vazi hili ukatoka nalo nje, unashindwa. Anavaa vazi inapiga picha ya mwili wake. Aduyuth, asiyekuwa na wivu haingii peponi abadan. Hii ni mada ambayo inajitegemea, tuiache kiporo kwa siku nyingine insha Allah. Ama mtu wa pili ambaye hatoingia peponi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, warajla minan nisa, na mwanamke mwenye kujifanya jike dume. Dunia ya sasa ni dunia ambayo imeharibika. Wako baadhi ya wanaume wanatamani wawe wanawake, na wako baadhi ya wanawake wanatamani wawe wanaume. Dunia sasa, dunia ambayo ndani yake imejaa laana za hali ya juu. Wanaume wangapi ni mashoga, tena wanajiita maanti mwanaume. Na cha kusikitisha wengi wao ni Waislamu. Anaitwa anti Abu, anti Saidi, anti nani. Ukimtazama ni mwanaume, kuanzia kutembea kwake, kuongea kwake, ameregea kama uji. Hata huyo mwanamke hayuko hivyo.
Kujifanya anti, anataka kuolewa na yeye kama anavyoolewa mwanamke. Lakini Uislamu ni dini pekee inayopinga ushoga, ni dini inayokataa kabisa mambo hayo. Mtume wa Waislamu akasema, idha raaitum rajulan ya'malu amala qaumi lutin faqtulu alfa'ila walmaf'ula, mtakapomwona mtu anafanya matendo ya watu wa qaumu Lut, liwat, anaingiliwa kinyume na maumbile, Mtume Muhammad anasema muweni mtendaji na mtendewa, wauawe. Lakini wasiokuwa Waislamu tunaona hadi katika majumba yao ya ibada wanaozeshwa wanaume wawili, moja ana akti mwanamke na moja ndiye ana akti kuwa mwanaume. Tunapenda kuambia wasiokuwa Waislamu, karibuni katika Uislamu, dini iliyonyoka isiyotaka machafu. Dini yenu huko Ulaya, ndani ya makanisa wanaozeshwa mwanaume na mwanaume, na nyinyi mashahidi na vyombo vya habari vinaweka wazi mambo haya. Uislamu haukubaliani na kitu kama hicho. Uislamu unajua heshima ya mwanaume. Arrajula minan nisa, mwanamke mwenye kujifanya mwanaume kivipi? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana Allahu almutashabbihina birnisai min arrijali walmutashabbihati birrijali, laana Allahu almutashabbihina min arrijali binnisai walmutashabbihati min annisai birrijali, au kama jaa. Amemlaani Allah wanawake wenye kujifananisha na wanaume kwa mavazi, kwa kuongea, kwa kitabia. Wako wanawake marafiki zao ni wanaume tu, na ukimtazama amekomaa kama mwanaume, na ukimkuta katika jobless, katika vijiwe vya vijana, na wao yuko nao bila ya aibu, kwa haraka haraka ukimtazama alivyovaa waweza kudhani mwanaume, mpaka uje kumwangalia utamgundua ni mwanamke. Haramu mwanamke kuvaa mavazi ya kiume, ni haramu mwanamke kuvaa masuruali. Katika hadithi Mtume anasema laana Allahu arrajula alladhi yalbisu libsa almar'a walmar'ata allati talbisu libsa arrajul. Amemlaani Allah mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume na mwanaume mwenye kuvaa mavazi ya kike. Leo kuna wanawake wanavaa masuruali tena ya maitaiti kabisa, inabana mwili, tena una hakika kabisa hakuvaa peke yake, alisaidiwa kuvalishwa. Tena una uhakika kabisa hawezi kuvua ile suruali, wakati wa kuvua lazima avuliwe, imemnasa kama skin tight. Hii ni laana, na Uislamu haukubaliani na kitu kama hicho, mwanamke kuvaa mavazi ya kiume, halikadhalika mwanaume kuvaa mavazi ya kike. Mtume anaposema miongoni mwa watatu wasioingia peponi abadan, mwanamke mwenye kujifanya mwanaume, hii ina maana ya kuwa wabidhiddiha tatabayanu lashiyau, au mafhumu lmukhalafa inaonyesha si mwanamke tu, hata mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke. Wako wanaume siku hizi wanapaka na wao wanachopaka wanawake katika mdomo wao. Wako wanaume ambao sasa hivi na wao wanajichubua, anatafuta kuwa mzuri mweupe kama mwanamke. Hakika Yoyote mwenye kutaka kubadilisha maumbaji ya Allah na maumbile yake yalivyo, huyo hatoingia peponi. Uislamu ni dini ambayo inaelekeza Waislamu namna ya hata kuvaa mavazi. Lakini wa magharibi na wasiokuwa Waislamu, moja katika mambo ambayo wamefanikiwa katika zama hizi ni kuwafanya na kuwachota na kuwateka Waislamu kuacha mavazi yao sahihi na mavazi yao halisi na kuvaa mavazi yasiyokuwa ya kwao. Jezi za mpira ambazo asilimia kubwa ya jezi hizo zinatangaza pombe, zina misalaba, na nyinyi mnajua. Na Muislamu anasali sala tano kwa mapenzi yake tu ya uongo uongo, mapenzi yake ya dhati kabisa juu ya upuuzi wa mpira. Hatoangalia kwamba natangaza pombe, hatoangalia ya kwamba natangaza msalaba. Yeye kwa sababu anapenda timu ile na anampenda mchezaji yule, potelea mbali, hata kama Allah atakasirika na mtume wake atakasirika. Ukija kwa upande wa vijana wa kiume, namna walivyochoteka, na na uhakika kabisa mpaka hapa Mocímboa na Msumbiji haya yapo, dunia nzima mpaka Uarabuni haya yapo. Ni moja katika mafanikio ya wasiokuwa Waislamu, wamefanikiwa juu ya Waislamu. Vijana wetu tunawaona mara kwa mara na tunakutana nao, wengi wao kama sio baadhi wanatoboa hata masikio kuvaa mahereni. Utafikiri mwanamwali ndio amevunja ungo, sasa anataka kuolewa. Wanavaa cheni cheni kifuani, vazi la kike. Ukitoboa sikio kavaa hereni umelaniwa, ukivaa shingoni cheni umelaniwa. Hayo ni mavazi ya kike. Wallanatu hiya at-tardu min rahmatillah, na laana maana yake kufukuzwa na kutolewa kabisa katika rahma ya Allah. Tazama sasa hivi watoto wa kiume na wao wanavyovaa mavazi ya kutaiti miili yao. Atanunua t-shirt imembana mwili mzima, body suit. Uislamu pia unakataza mwanaume kuvaa vazi limemshika mwili wake. Uislamu umekataza. Wote wanatafuta uhandsome, aonekane HB handsome, huyu kijana ni mzuri. Body suits, fulana za kuvalia kanzu imembana huku kote, na anatafuta kubeba chuma aonekane kapendeza, kuiga tu wasiokuwa Waislamu. Haandai mwili wake na kujiweka fiti kwa ajili ya Uislamu wake, la kwa ajili ya na yeye kuiga. Kwa nini tumekuwa na tabia ya kuiga sana kutoka kwa wasiokuwa Waislamu? Kwa nini wao wasituige sisi? Ama ukija upande wa suruali, suruali utafikiri amekosa mkanda, inamdondoka mpaka chini. Na cha kusikitisha, baadhi yao wanaswali na wanaingia na suruali zao msikitini, akirukuu au akisujudu, wallahi nguo ya ndani unaiona. Kuna swala hapa? Kuna ibada hapa? Wanawake hawa waliokamatwa na shetani, wanaovaa uchi, mavazi ya kubana, masuruali, vimini, hawa wanatangaza biashara, hawa wanashawishi wanaume kuja kuziniwa. Na wewe mwanaume unafanya kama mwanamke, suruali inakosa mkanda, inadondoka, nguo yako ya ndani inaonekana. Na wewe biashara gani unatangaza? Biashara ya karafuu? Biashara ya mavazi?
Ama ukija sasa upande wa kichwani, namna alivyonyoa, Allahu Akbar, waweza kusikitika. Kichwa chote kinanyolewa, alafu kinabakishwa kibwenzi kama jogoo anataka kuwika. Kwa nini anavaa hivyo? Kwa nini ananyoa hivyo? Ifike sehemu muige mashekhe na viongozi wenu wa Kiislamu, lakini wanaona aibu. Akivaa staili kama ya shekhe fulani ataambiwa shekhe fulani huyo, mwambie naam, najisikia fahari mimi kujifananisha na shekhe yule. Mimi ninaitwa Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ahdal, wala jina la Kishki si katika ukoo wangu hata kidogo. Ni jina la shekhe mmoja mkubwa kabisa katika mashekhe wa Kiislamu, Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk, shekhe aliyefariki mwaka 1997, shekhe aliyekuwa akitikisa mimbar za Ijumaa hadi dunia kukubali kuwa huyu ni khatibu nambari moja duniani. Na alikuwa kipofu. Nilimpenda, nilikuwa namuiga mpaka watoto wa Dar es Salaam wakanita wewe ni Kishki wa Misri. Mwisho nimekuwa sasa Kishki original, na mimi nafurahi, najifaharisha, sijaitwa Beckham wala sijaitwa Ronaldo wala sijaitwa Zinedine Zidane, nimeitwa kwa jina la mtu mwema. Na wewe ifike ufanye kitu kama hicho. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Jamani, jamani, jifananisheni na watu wema ikiwa mtashindwa kuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika kujifananisha na wema ni kufaulu kunakotosha. Usione aibu kuvaa Kiislamu, usione aibu kutembea Kiislamu, usione aibu kuishi Kiislamu, usione aibu kusafiri Kiislamu. Mwenzenu mimi popote pale nasafiri nikiwa nimevaa kanzu, suruali na mashati baibai nishaagana nayo. Hata nikialikwa kwa Obama nitakwenda hivi nilivyovaa na sitaogopa kitu. Ndio Uislamu. Wanaovaa uchi wanakuja mpaka majumbani kwetu, maofisini. Mbona na wao hawaoni aibu? Hasemi kwamba ninakwenda ofisi ya serikali siwezi, ngoja nijisitiri. Anakuja vile vile uchi, mbona haona aibu? Wao unaona aibu kuvaa mavazi yako ya Kiislamu? Kina mama wa Kiislamu, ifike sehemu sasa basi, shetani asiwadanganye. Shetani anawataka kuwaingiza motoni. Allah anasema katika suratu Fatir, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. يا أيها الناس، أني واتو، إن وعد الله حق، حقيقة أهادي يا الله ني حقي، فلا تغرنكم الحياة الدنيا، بس يسيودanganye maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi الغرور, na asiwadanganye mdanganyaji ambaye ni shetani, akawadanganya na akawapotosha na kuwaweka mbali na Mola wenu. Inna shaitana lakum aduwwun, eleweni wazi ya kuwa shetani kwenu nyinyi ni adui mkubwa. Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, shetani anawapotosha ili apate kuwa na kundi kubwa, ili aweze kuwaingiza motoni, mwingie sambamba na yeye. Sahaba yule ambaye kisa chake tuliruka, la shaka kila mmoja ana hamu ya kutaka kusikia, alipomkuta mke wake yuko mlangoni, akataka kumpiga na hata kumuua.
Umenitia aibu. Unakaa mlangoni, kila mtu anakuona. Mwanamke ni kitu chenye thamani kuliko almasi na lulu. Mwanamke hatakiwi kuonekana ovyo ovyo, na ndio maana Qur'ani ikawaambia waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, tulieni, tulieni kina mama katika majumba yenu, msitoke ovyo ovyo kama walivyokuwa wakitoka wanawake zama za ujahilia. Acheni kuzurura. Mkewe kamwambia, mume wangu, kabla hujanigusa, kabla hujanifanya chochote, kabla hujaniadhibu, kabla hujanipiga, mimi sikupenda kusimama mlangoni. Mimi ni mama wa ndani, nimelelewa na wazee wangu na adabu zangu na heshima zangu. Kuna kitu kimenitoa ndani. Ingia chumbani uone wewe mwenyewe kipi kilikuwa. Alipoingia aliona nini na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Baada kuingia ndani, famadha wajad yatan kabiratan tas'a fi ghurfatihi, amekuta joka kubwa kabisa ndani ya chumba chake, joka kubwa kabisa, bonge la nyoka. Akakosea yule sahaba kwamba wewe ndio umeingia nyumbani kwangu mpaka mke wangu anaogopa kukaa ndani, anakimbilia mlangoni. Na wanawake ni madhaifu, acha nyoka, hata panya akimwona chumbani basi anakimbia. Akaokota silaha akamua yule nyoka. Kumbe yule nyoka hakuwa nyoka wa kawaida. Nyoka yule alikuwa ni jini katika majini wanaoishi katika jiji la Madina. Katika kumuua na yeye akauliwa. Mke hana habari ndani kwamba nyoka kauliwa na mumewe na yeye amekufa. Habari ikamfikia Mtume Muhammad. Alipokuja pale Mtume alisikitika. Mazala fi shahri asali, ndo kwanza ameoa maskini, honeymoon bado hakuimaliza. Amesikitika Mtume akasema haijulikani nani aliyeanza kumua mwenzake, lakini akawaambia huyu hakuwa nyoka bali ni jini. Mmoja wenu akimkuta mnyama kama yule wa ajabu ndani kwake, nyoka au wengine, kabla ya kumshambulia au kumshughulikia au kumpiga, amwambie mara tatu, ampe amani, atoke katika nyumba yake. Amwambie, ewe nyoka, iwe kama ni nyoka wa kawaida au nyoka wa majini, tunakuomba, hii ni nyumba ya Waislamu, kwa heshima ya Allah, kwa heshima ya Mtume Muhammad, toka katika nyumba yetu, acha kututia presha, acha kutusumbua, acha kutunyima raha, ondoka mwenyewe. Mtume anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya mkono wake na ulimi wake. Wallahi, nyoka yule ukimwambia vile, kama si nyoka wa kawaida, ni nyoka jini, ataondoka. Ikiwa unasema mara kadhaa haondoki, elewa ya kwamba ni nyoka wa kawaida, mnyama asiyeelewa, asiyetambua, waweza kumfukuza. Thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu watatu hawatoingia peponi. Ad-duyuth, asiyekuwa na wivu, mwanaume asiyekuwa na wivu kwa mkewe na mwanamke asiyekuwa na wivu kwa mumewe. Tukasema wivu uwe una mipaka yake, ukizidi mipaka itakuwa ni karaha, na isipofika kwenye kiwango inayotakiwa itakosesha raha. Ama wa pili, mwanamke au mwanaume wenye kuvaa mavazi ya mwanamke mwenye kupenda kuvaa mavazi ya wanaume, mwanaume mwenye kupenda kuvaa mavazi ya kike, mwanamke mwenye kupenda kujifanya mwanaume, mwanaume mwenye kupenda kujifanya mwanamke, mwenye kubadilisha maumbile yake.
Ama watatu akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa mudminu khamrin, na mwenye kudumu na ulevi, pombe, hakika huyo hatoingia peponi. Bali imekuja katika riwaya moja, atakayedumu na ulevi, amekunywa sana pombe, hata akitubu Allah anamsamehe na akaleta matendo mazuri, anaweza akaingia peponi kwa jitihada zake. Lakini akiingia peponi, ile pombe ya peponi atazuiliwa, atanyimwa asinywe. Naam, pombe ni kitu kibaya sana, ulevi ni kitu kibaya sana. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, alkhamru ummul kabair, pombe jamani ni mama wa maovu. Kumbuka yule mcha Mungu ambaye aliitwa na mwanamke mmoja, alikuwa ni amira, alikuwa ni queen, malikia. Mcha Mungu alikuwa alimwita, alimwonyesha mtoto mdogo mchanga, akampa panga, upanga, akamwambia nimekuita kati ya mambo matatu, nataka ufanye jambo moja. Unaona kile kitanda, twende ukazini na mimi. Au unaona chupa ya pombe, au kunywa pombe, au chukua panga umchinje huyu mtoto mchanga. Ukikataa ni balaa kwako. Ni mke wa mfalme. Kafikiria sana, kashindwa kuwa na msimamo. Muislamu lazima uwe una msimamo katika dini yako, usitetereke, usiyumbe ukayumbishwa, usitetereke ukamuasi Mola wako. Akafikiria nizini mimi, la. Akafikiria nichukue panga nimuue huyu mtoto. Akasema hapana, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, kuwa mtoto mchanga bila hatia, hii ni dhambi kubwa sana. Shetani akamwambia kuzini ni jambo baya, zinaa ni dhambi ya pili kwa ukubwa, kuua nayo ni dhambi baya sana. Ukiua siku ya Kiyama uliomuua anakuja atadai haki yake. Shetani akamwambia bana, huna jinsi katika haya matatu, kile ambacho ni kidogo kina nafuu kuliko vyote hivi, bora unywe hii chupa ya pombe. Akachukua chupa ya pombe akanywa. Baada ya kunywa amelewa. Walidhalik sumia alkhamru bilkhamri liannahu yukhammiru aluqul. Warabu pombe wanaita alkhamru, na alkhamru maana yake ni kitu chenye kulevya na kuvuruga ubongo. Baada ya kunywa pombe na akalewa, kafanya madhambi yote bila kuambiwa. Wakati yule mama kamwambia dhambi moja tukifanya katika ya madhambi mimi nakuacha, ilikuwa anywe pombe na aondoke. Lakini baada ya kulewa, na wa mlevi yoyote ni mzinifu. Hakuna mlevi ambaye sio mzinifu. Kazi pombe imepanda kichwani, kaenda kazini na yule mwanamke bila kuambiwa, kachukua na alepanga kamchinja yule mtoto mdogo. Madhambi yote matatu kayafanya kwa wakati mmoja, sababu kuu ni pombe. Pombe ni haramu, na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya pombe, innamal khamru wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kupiga ramli, wal azlamu, na kuabudia masanamu. Hakika ya pombe Na kamari na kuabudia masanamu na kupiga ramli, rijisun ni uchafu, min amali shaitan, katika matendo ya shetani. Fajtanibuhu, jiepusheni na vitu hivi, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu siku ya Kiyama. Mlevi hawezi kufaulu, mtu wa kamari hawezi kufaulu, mtu wa ramli hawezi kufaulu, mwenye kuabudia kinyume cha Allah hawezi kufaulu, labda aje atubie na toba yake itakubaliwa akitubia. Hakika ya Allah anasamehe madhambi yote. Jamani, tubieni kwa Allah kabla ya jua kuchomoza upande wa pili. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, laana Allahu al-khamra, hakika ya Allah ameilaani pombe. Pombe imelaaniwa yenyewe na mambo 10 yanayohusiana na kuambatana na pombe. Sikiliza vizuri. Laana Allahu al-khamra, Allah ameilaani pombe. Washaribaha, amemlaani mnywaji wa pombe. Wasaqiha, amemlaani mnyweshaji wa pombe. Mawaita, wale kina mama na kina baba wanaohudumia wateja katika baa mbalimbali, vlabu mbalimbali vya pombe na vya ulevi, wale wanaoandaa, wanabeba, wanaleta, wanafungua, wamelaaniwa vile vile. Wabai'aha, na mtu wa tatu au kitu cha tatu kilicholaaniwa, muuzaji wa pombe amelaaniwa. Wa mushtariha, mnunuzi wa pombe amelaaniwa. Wa asiraha, mtengenezaji wa pombe amelaaniwa. Wa mu'tasiraha, chombo, mashine inayotengeneza pombe ya kisasa imelaniwa. Kiwanda chote kimelaniwa. Wahamilaha, mbebaji wa pombe amelaniwa. Walmahmulata alaiha, chombo chenye kubebewa pombe imelaniwa. Magari yote yanayobeba pombe yamelaniwa. Wa akila thamaniha, na mlaji wa thamani ya pombe amelaniwa. Si kitu kidogo, ni dhambi kubwa kabisa katika madhambi. Akasema Abdullah ibn Mas'ud, amemsikia Mtume anasema mnywaji wa pombe atanyweshwa siku ya Kiyama katika mto wa Al-Khabal. Ni mto gani huo? Akasema ni mkusanyiko wa machafu na majasho ya watu wa motoni, yatakusanywa katika mto, watanyweshwa wale wote waliokuwa walevi duniani. Thalathatun la yadkhuluna aljanna. Hii ndio khutba yetu ya leo. Watu watatu hawatoingia peponi. Ad-duyuth, asiyekuwa na wivu. Arrajula minan nisa, mwanamke mwenye kujifanya jike dume au mwanaume mwenye kujifanya dume jike. Na watatu wa mudminu khamrin, na mwenye kudumu na ulevi. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Tubieni enyi Waislamu na waumini popote pale mulipo, ili mupate kufaulu siku ya Kiyama. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuingize peponi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie tukakosa wivu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kujifananisha na wanawake, na wanawake zetu wasijifananishe na wanaume. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na maradhi haya ya kulewa na kunywa pombe. Kila Muislamu ambaye ni mlevi, Allah amuongoze, Allah amkinaishe, Aache hiyo na atubu na arudi kwa Mola wake. Ewe Allah, tusaidie kwa hilo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اهدنا واهد بنا، اهد شبابنا واهد أولادنا واهد بناتنا واهد إخواننا واهد أخواتنا واهد آباءنا واهد أمهاتنا، واهدنا جميعا إلى صراط مستقيم، باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Msafara wa Sheikh Kishki ukiwa unaondoka katika wanaume kwa wanawake wakiwa wanamlaki Sheikh Nurdeen Kishki. Leo Sheikh Kishki alikuwa akitoa hutuba katika msikiti huu Masjid Nur, hutuba ambayo ilikuwa ikizungumzia swala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao amesema hawataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika miongoni mwa watu wao ni yule mtu ambaye mwanamume atakuwa hana wivu, lakini vile vile ni yule mwanamume ambaye mwanamke ambaye atajifananisha kuwa kama vile mwanaume, lakini vile vile ni yule ambaye atadumu kuwa anakunywa kilevi. Kwa hiyo hii ndio hutuba ilikuwa hutuba ambayo ilikuwa ikitolewa na Sheikh Nurdeen Kishki katika nchi hii ya Msumbiji, katika mkoa huu wa katika wilaya hii ya Mocimboa. Hawa walionizunguka ni Waislamu ambao wako au tumeswali nao pamoja katika Masjidi Nur. Kwanza niwaamkie maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niulize, raha si raha? Raha si raha? Ndio hawa ni Waislamu ambao wako wamenizunguka hapa. Nitafute Waislamu wawili watatu ambao nitaweza kufanya nao interview au mahojiano mawili matatu. Ninaye ndugu yangu hapa ambaye subhanallah niliwahi kumuona Dar es Salaam, huyu alikuja mpaka msikitini kwetu kwa ajili ya kuleta mwaliko wa Sheikh Nurdeen Kishki. Jina lako nani?
Abdurrahman bin Mikdad.
Abdurrahman ibn Mikdadi. Labda niseme jambo moja, wewe umemfahamu vipi Sheikh Nurdeen Kishki?
Nimemfahamu kutokana na kanda zake.
Kutokana na kanda zake.
Nimeanza kumfahamu kwa ajili ya kanda.
Na kanda zake hapa zinawafikia vipi?
Hapa kanda zake alhamdulillah.
Naam.
Watu wanapenda sana, ndio maana watu wamefanya shura mpaka kufika kwenda kumchukua huko Dar es Salaam.
Naam.
Kwa sababu za zile kanda.
Naam.
Na mawaidha yake.
Naam. Huyu ni mmoja katika Waislamu ambao wanasema amemfahamu Sheikh Kishki. Ni naye hapa kijana, hebu njoo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Jina lako nani wewe?
Abdul Aziz bin Farij.
Abdul Aziz Bin Faj.
bin Farij.
Wewe na wewe ni mmoja katika Waislamu ambao wameswali katika msikiti huu leo.
Naam.
Naam, sawa si sawa? Sheikh leo ameongelea nini?
Ameongelea kwa ajili watu waliopoteza kuingia peponi.
Watu ambao hawawezi kuingia, Mtume amewakataza kuingia peponi. Amesema hawataingia peponi. Miongoni mwao ni mtu gani?
Mtu wa kunywa pombe.
Naam.
Na mtu asiyokuwa na wivu.
Naam.
Na mtu
mwenye kujifananisha na
mwenye kujifananisha na wanawake.
Na wanawake. Takbir. Hii inaonyesha kabisa kijana alikuwa pamoja na hutuba ya leo. Ndugu zangu Waislamu, kama mnavyoona hapa, mnavyoshuhudia, ni Waislamu hawa ambao wako hapa nje ya Masjid Nur katika mji huu au wilaya hii ya Mocimboa nchini Msumbiji. Lakini vile vile tutafute mtu mzima kidogo, ambaye tunaweza tukaongea naye mawili matatu. Wewe ni mtu mzima eh?
Aha, yeye anasema ni mtu mzima. Asalamu alaykum warahmatullah. Jina lako nani?
Naitwa Amin Mahmud Kibogo.
Amin Mahmud.
Yeah.
Ehe, wewe unaweza kusema nini furaha yako au nini unaweza kuelezea juu ya ujio wa Sheikh Kishki?
Mimi nimefurahi sana kwa ujio wa Sheikh Kishki, kwani ameleta changamoto kwa vijana hapa na baadhi ya maovu ambayo walikuwa wanafanya, nafikiria kwamba wanaweza wakaacha kabisa na wakamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ni kweli kwamba hapa Msumbiji au eneo hili?
Changamoto kubwa sana, kubwa sana, na vijana wa Msumbiji wanamuelewa sana Bwana Kishki na wanamwamini kila analosema.
Naam. Naam. Na ni kweli kwamba Msumbiji hapa watu vijana wamekuwa wanakunywa sana pombe.
Bwana, hapa naona ndo chai ya asubuhi, lakini naamini watajitahidi kupunguza.
Allahu akbar. Watajitahidi kupunguza.
Watajitahidi.
Takbir! Takbir! Naam, ndugu yangu akisema ni kweli kwamba chai ya asubuhi hapa Msumbiji badala ya chai ni pombe. Sasa ndo kawaida. Wewe naona umefunga kilemba kama kikishki kishki. Jina lako nani?
Abdullah ibn Abdurrazak.
Abdullah. Masiara hayo.
Abdullah ibn Abdurrazak.
Abdullah ibn Abdurrazak. Yani manake jina lako ni sawa na jina langu.
Sheikh.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Takbir.
Allah.
Wewe ni kabila gani kwanza?
Mimi ni kabila la Kiislamu.
Kabila ya Kiislamu.
Ndiyo.
Kabila
Kabila la Kimwani, dini ya Kiislamu.
Mwani, dini ya Kiislamu. Wewe unamfahamu Sheikh Kishki?
Insha Allah. Ninafahamu sana.
Unamfahamu sana.
Ehe.
Sheikh Kishki na Ronaldo yupi unamfahamu sana?
Nafahamu sana Sheikh Kishki.
Takbir. Unasemaje juu ya ujio wake Sheikh Kishki leo?
Nashukuru alhamdulillah kwa kutejea katika nchi ya Mocimboa da Praia kwa kuja kusikiza katika hotuba yake, na napenda sana kwamba anaikaa katika mwezi nzima akiongea mahotuba na sisi tukifagilia na tukifurahia katika nafsi yetu na moyo wetu, na tashukuru sana Mwenyezi Mungu azidi kujisa neema ya Mocimboa da Praia, kuzidi kuja mashehe tukisikiza katika hotuba na kuzidi tukiongeza nguvu katika imani ya Kiislamu.
Naam.
Mwenyezi Mungu ajalie. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Naam. Naam, ni ndugu yangu Abdullahi ambaye naye anasema anafurahi sana Sheikh Kishki kufika katika Mocimboa da Praia.
Kishki TV, nuru ya dini yako.